You're bombing like a bomb with Giant Man.
Siku ya jana, rapper Tekashi 69 alitakiwa kutumbuiza Puerto Rico kwenye tamasha liitwalo Premios Juventud, lakini msanii huyo alizuiliwa kutumbuiza kutokana na vitisho vya mauaji, ni kutishwa kuuawa. Na taarifa hii ilitolewa na waandaaji kupitia Billboard rasmi ambayo ilisema hivi: tunaelewa mchango mkubwa sana wa mafans ambao mlikuwa mkisubiria tamasha hili kubwa kwa hamu kumwona msanii Tekashi 69 akihusu kwa kutumbuiza, lakini kutokana na uchunguzi maalum ambao tumeufanya na kuzingatia usalama juu ya hofu ambayo ilikuwa imekwisha kutengenezwa, lakini kushirikiana pia na maofisa usalama na watu wa karibu, yani the Puerto Rico Convention District Authority na watu wa masuala ya kiusalama kiujumla, tumetangaza rasmi ya kuwa msanii Tekashi 69 hatakuwa pati ya watumbuizaji katika event hii, na maamuzi haya tumeyachukua kutokana na kuzingatia sababu za kiusalama zaidi kwake na watu wote ambao wako involved in na hata ninyi mashabiki zake. Tangu mwezi Juni, rapper Tekashi 69 alitajwa kuwa atatumbuiza kwenye tamasha hilo kwa Puerto Rico, yani wiki hii sasa, siku ya Alhamisi ya Julai 20. And rapper huyo tayari alikuwa amekwisha kufika Puerto Rico tangu tarehe 19, ni siku moja kuelekea kwenye tamasha hilo. And hata kwenye ukurasa wa Instagram alikuwa amekwisha kushare picha zikimuonyesha kuwa amebeba flag ya Puerto Rico, kuonyesha wazi kuwa atakuwa miongoni mwa watu ambao atatumbuiza kwenye ardhi ya babake ambako anatokea. And kwenye baadhi ya maongezi alikanusha taarifa ambazo zilikuwa zimeanza kusambazwa kuwa kuna vitisho amekwisha kuvipata kwamba huenda akauawa na kuwa alikuwa amekwisha kukatazwa asihusu kwa kupanda on stage kutumbuiza, lakini baadaye sasa amekwisha kuthibitishwa wazi kuwa msanii huyo hatopanda, na hii ni kutokana na sababu za kiusalama ambazo zinamhusu yeye. Utakumbuka licha kuwa ni rap ambaye amekuwa akijitahidi kutafuta huruma ya jamii kwa kushirikiana nao kwa namna moja ama nyingine, hasa kuhusu upande wa misaada, lakini bado yuko termed kama snitch, huku akiwa kwenye beef kubwa na baadhi ya rappers kwa state na kadhalika. So hiki ndicho ambacho kimeweza kumkuta rapper huyu. Hii hapa ni SNS Management.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.